Moja kwa moja safari yangu leo imenileta mpaka maeneo ya Shanty Town hapa Moshi mjini mkoani Kilimanjaro, na hii ni kwa ajili ya kuongea mawili matatu na ndugu yetu mwanamuziki maarufu sana ajulikanaye kwa jina la Bob Chuwa. Hebu nigonge kwanza hapa nione kama ninamkuta. Odi. Odi. Nashukuru sana kukukuta ndugu yangu. Kumbe ni mtu wa wadi. Okay. Basi ujio huu bwana, nimekuja kwako siku ya leo na nimekuja kuongea na wewe mawili matatu.
Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana, karibu sana. Hapa ndio maeneo ya nyumbani, ndio ofisini. Kwa hiyo nashukuru sana umefika leo kututembelea katika maeneo yetu vizuri, na wageni waone kwamba tuko tuna hoteli yetu hapa Kitolia Home. Karibu sana mkuu. Hapa ndio ofisini kwetu. Karibu sana.
Basi kama tulivyowaeleza ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Chinga One Online, leo tumekuja kumtembelea mwanamuziki maarufu sana ambaye kwanza yeye atajitambulisha jina lake, historia yake kwa ufupi, alizaliwa wapi, elimu yake, mahali alipopita na hadi sasa alipo. Bwana Chuwa, habari za saizi?
Nzuri mzuri ndugu yangu, nzuri sana.
Habari ya masiku?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Nimekuona tu ukiwa huko manchi za mbali ukiwa unafanya mambo yako ya muziki, lakini leo nimesema sio vibaya nikamtembelea ndugu yangu niweze kujua mawili matatu kuhusu safari yake ya kimuziki, labda tukianzia na historia ya maisha yake, alizaliwa lini, mwaka gani, wapi, elimu aliyosoma na hatimaye tutaweza kuendelea. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru sana. Nilizaliwa Dar es Salaam mwaka 1972 katika hospitali ya Ocean Road. Babangu alikuwa daktari mkuu wa jeshi pale Lugalo Barracks. Kwa hiyo nimezaliwa katika jeshi, kwa hiyo ni mwanajeshi, mwana wa jeshi. Na elimu yangu nilianza darasa la kwanza shule ya Ghana, nilikuwa nasoma Ghana, Ghana International School, darasa la kwanza na la pili. Mzee alikuwa anafanya kazi Ghana, baadaye tukahamia International School Moshi hapa. Nilisoma hapa darasa la tatu, la nne, tano primary. Elimu yangu sekondari nilibahatika kusoma Uingereza, sehemu moja inaitwa East Sussex karibu na London. Nilisoma pale sekondari mpaka form 4 na form 5 na 6 nilibahatika kumalizia tena hapa Moshi International School. Safari yangu ya muziki ilianza toka nikiwa kijana mdogo sana, toka miaka ya 80, nikiwa na miaka labda miaka 8, nilibahatika kumsikiliza Bob Marley. Niliposikiliza muziki wa Bob Marley nilipata interest kubwa sana, yani kuna kitu kilinigusa kwamba huu sio muziki, yani huu ni kitu kikubwa. Mara kwanza kabisa nilibahatika kumsikiliza msanii anaitwa Bob Marley, na toka siku hiyo nilipomsikiliza huyu mtu anaitwa Bob Marley nilipata interest kubwa sana na muziki, manake ule muziki ulinigusa sana.
Oh, unaweza kukumbuka ulikuwa labda ni mwaka gani?
Na hisi ilikuwa ni mwaka wa 80 au 81.
Okay, tuendelee.
Ndio. Hapo niliposikiliza huo muziki nikafanya mpango nipate kanda niwe nasikiliza kila siku. Nilikuwa na kanda pale.
Kanda, samani, kanda ni kitu gani yani? Unajua kwa vijana ambao wanatuangalia, wanaotufuatilia sasa wanashindwa kuelewa kanda ni kitu gani yani.
Okay, kwa Kiingereza kanda inaitwa cassette. Zamani kulikuwa hakuna flash ama YouTube ama vitu kama hivi. Kulikuwa na cassette inazunguka hivi. Kwa hiyo nilikuwa na kanda na cassette moja ya Bob Marley. Nilibahatika kusikiliza asubuhi saa 6 na jioni, jeuzo pande jeuzo pande mu. Kwa hiyo ilikuwa yani ndio kazi yangu kubwa ni kusikiliza huo muziki na kuuchambua.
Okay, watazamaji wangependa au wana kiu na shauku ya kujua huo wimbo uliousikiliza na ukaupenda ulikuwa unaitwaje?
Kwa kweli nilipenda album nzima ilikuwa inaitwa Uprising kwa kipindi hicho. Lakini kuna napenda Zion Trainees, Pimp's Paradise, Will Be Forever Loving Jah.
Yes.
Zote zilikuwa ni nyimbo nzuri.
Katika nyimbo hizo labda kuna nyimbo yoyote ambayo umeishika kwa mistari ambayo unaweza ukatupa tu kama kibwagizo kidogo?
Kuna moja inaitwa We and Them.
Yes.
Inasema, "Never know how we and them I go work this out. But in the beginning God created everything. He gave man dominion over all things." Ya Bob Marley anasema hapo mwanzoni Mungu aliwapa wanadamu dominion, yani umiliki wa dunia, lakini it's too late.
Ndio.
Sasa hivi imekuwa too late, binadamu wamekuwa ni waovu. Ndio maana kenye nyimbo hiyo. Kwa hiyo wakati nipo Uingereza nakumbuka nilikuwa na miaka 15, nilisumbua sana wazazi wanisaidie kupata hela kidogo ninunue gitaa, ingawa hawakunielewa kwa sababu nilikuwa na umri mdogo, wanamshangaa mtoto kila siku anaomba gitaa. Lakini nilipokuwa na miaka 15 nilibahatika kupata gitaa langu la kwanza, nikawa nafanya mazoezi sana. Nilikuwa najua kwamba hii ni kitu yani ambacho kinanihusu. Kwa nilikuwa nafanya kazi mazoezi asubuhi saa 6 jioni mpaka nikaweza kupiga gitaa. Na bendi yangu ya kwanza ilikuwa pale pale Uingereza, nilijiunga na wanafunzi pale. Ndio ilikuwa ndio safari yangu ya kwanza kupiga muziki. Nikaya tena International School, nilihamasisha vijana tena, tukaanzisha bendi tena hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na jitihada sana, jitihada nyingi za kujifunza mambo ya bendi. Hivyo hivyo nikamaliza chuo, nikahamia Dar es Salaam. Nilibahatika kujiunga na kikundi kinaitwa Mawingu Studio. Mawingu Studio sasa hivi wanajulikana kama Clouds Radio ama Clouds TV. Lakini kwa miaka hiyo ya 93 walikuwa na studio, Clouds Studio. Ndio pale tukarekodi albamu yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Oya Msela Oya. Kwa watu kama wanafahamu kipindi hicho ilikuwa Oya Msela Oya, Oya Msela Oya. Ilikuwa ndio vigongo vya kipindi kile.
Hiyo ni kama mwaka gani sasa?
Ulikuwa ni mwaka wa 93.
93.
Ndio.
Tuendelee.
Ikabidi tena wazee kufurahia sana mimi kuwa katika muziki, kwa hiyo wakanifanyia mpango, nikaenda tena chuo. Nikaenda, bahati nzuri nikapata chance.
Hebu Umesema wazee hawakufanyaje?
Kipindi tuko Mawingu Studio pale, ile bendi ilivuma sana kwa kipindi kile. Yani kipindi kile kwa bado kina Diamond, bado Lady Jaydee mwenyewe alikuwa anakujaga studio, alikuwa bado mtoto, yani ana ndio kwanza yani ana interest na yeye kuwa mwanamuziki.
Ndio.
Kwa ile studio tulivuma sana na familia yangu walishtuka. Kutoka kwenye TV kila siku, tumetoa video nyingi, kuna nyimbo kama Siamini, Nifanye Nini, Oya Msela. Kwa hiyo wakafanya mpango niende kusoma chuo. Ndio nikabahatika kwenda kusoma chuo katika nchi ya Canada. Lakini pale pale tena Canada, nilibahatika kwenda kusoma Canada chuo university, na nilipata chance, fursa ya kusomea siasa, political science. Na wakati niko pale chuo nilibahatika kukutana na wanamuziki walikuwa ni Red Indian, yani Wahindi wekundu. Tukaanzisha bendi yetu pale inaitwa Crossroads, na ilikuwa ni faraja kubwa sana kuweza kuwa chuo university porini kabisa huko katika countryside, na kuanzisha bendi ya reggae ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa kipindi hicho. Na baada ya masomo nirudi tena Tanzania. Nilikaa Dar es Salaam kwa muda, lakini nikarejea nyumbani, nikahamia Moshi kuja kufanya kazi katika ofisi hapa nyumbani Kitolia Home. Lakini kwa bahati nzuri nilipokuwa Marekani nilikuja na vyombo, magita, maspika, keyboard, nikaanzisha bendi yangu hapa Moshi inaitwa Simba Pori Band.
Ndio. Simba Pori.
Yeah.
Hii bendi mpaka sasa hivi ipo ama ilisha kufa?
Bendi ya Simba Pori kwa sasa hivi imekufa. Kwa sasa hivi nimechukua jukumu la kuwa solo artist ambayo pia ni nzuri pia. Kwa sasa hivi niko kama solo artist.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi unajitegemea tu kama solo artist.
Ndio, sasa hivi nimeachana na bendi, kwa hiyo niko kama solo artist na studio yangu pale nyumbani, na rekodi nyimbo moja moja mbili, narusha YouTube. Siku ikitokea show Dar es Salaam wapi, nakaribishwa na kwenda kuhudhuria kwenye show tofauti.
Kwa hiyo kwa hapa Moshi sasa, mpaka sasa hivi umeshatoa nyimbo ngapi?
Hapa Moshi jumla nimetoa nyimbo kama 20 sasa hivi.
Nyimbo 20.
Ndio.
Nyimbo ambayo unaona labda inafanya vizuri huko YouTube, unaweza kusema ni nyimbo gani ya kwako?
Kuna moja inaitwa Soja. Na kuna Kilimanjaro Legend. Na kuna ingine inaitwa Your Love.
Your Love.
Ndio.
Sasa unaweza labda ukatuchagulia nyimbo gani ambayo unaweza kutuimbia kapela tukajua kweli huyu ndiye Bob Chuwa?
Mimi nyimbo yote naweza kwenda kapela, lakini ngoja kwanza nianze na Soja. Soja inakwenda Jah, my Lord, wanna be your soldier, wanna be your soldier, do what is right. Yeah, hii ni nyimbo ni kama sala kwa Jah, tunamwambia Jah, yani Mungu, tunaomba tuwe soja wako, tufanye vyema, tukuimbie na tuishi katika mlima wako mrefu katika maisha yetu, mlima wa Kilimanjaro ambayo ndio mlima wa Jah mwenyewe.
Okay, sasa kuna wewe unawaambiaje wazazi ambao wakiwaona watoto wao labda wanapenda mambo ya kuwa music ama kuwa msanii wa mziki, wewe unawaambia nini kama mtoto yani ni passion yake anapenda, unawaambia nini wazazi ambao labda wanatizama video hii?
Mtoto ni kumpa fursa kufanya kitu ambacho anapenda, kufuatilia kipaji, na kweli kama na kipaji ni vizuri kumpa fursa, lakini vile vile pia ningesema kama ukimwona mtoto pengine labda anaenda njia ambayo sio, unamwelekeza kwamba mziki sio lazima kuwa muuni, na mziki sio lazima kuimba matusi, na mziki sio lazima kuwa na tabia mbaya. Mfano huu mziki wetu wa reggae tunalenga zaidi maadili mema, kuelimisha, kufundisha, na sana sana reggae jam music ni mziki tunasema mziki wa Mungu. Kwa hiyo tunakuwa tuna nia sio kuburudisha tu na kuimba labda pengine matusi au kutafuta hela kwa njia za nguvu, hapana. Reggae music tunatoa ujumbe kuweza kuelimisha watu kwamba jamani, Mungu yupo. Au sana sana ni mziki wa siasa au revolution, jamani wa Afrika au watu fulani tujue. Na reggae mara nyingi inazungumzia Mount Zion, Mount Zion, na watu wengi hawajui. Na reggae music ni mziki ambao unatakiwa ufundishe watu. Na mfano hapa reggae wengi wanasema Mount Zion, Mount Zion. Huu mlima wa Mungu ni Kilimanjaro. Kwa hiyo reggae music vile vile haswa kwa sisi watu wa Kilimanjaro ni vizuri tuambie dunia tujielewe, tujitambue kwamba sisi sio watu wa kufuata tu, sisi vile vile tuna uzuri wetu, yeah? Sisi tuna misingi yetu, historia yetu, culture yetu, tuna nchi yetu ni nzuri sana, tuna milima, tuna wanyama. Kwa hiyo reggae inatakiwa ikufanye, yani ikuelimishe kwamba jamani, kuwa proud. Ndio.
Okay, mbona wanasema sijui reggae sijui ilianzia mkoa wa Kilimanjaro au sijui ni uzushi ama, hebu tueleze ndugu yako.
Hata mimi hilo jambo nimesikia na ninaamini, na katika imani yangu vile vile na imani ya watu wengi wa reggae, unaamini kwamba ule mlima wa Mungu ambao unasemaga ni Mount Zion au mlima Sayuni ni mlima Kilimanjaro. Marasta wengi na watu wengi wa reggae wanaamini kwamba kwanza sisi wa Afrika tusiwe tunafuata dini za watu. Mfano kusema kwamba mimi ni dini hii au dini ile, ni kwamba umefuata vitu vya mbali. Reggae inakwambia kwamba tuwe proud na sisi wenyewe, na katika huu mlima wanasema mlima Mount Zion, mlima wa Mungu. Huu mlima upo Tanzania na ndio mlima wetu hapa Kilimanjaro. Kwa hiyo reggae music inatakiwa ikuelimishe kwamba sisi ndio taifa la Mungu.
Okay, Bob Chuwa, kuna usemi sijui ni uzushi sijui ni kweli, Wanasemaga nyie akina Rasta amlagi nyama. Hii inatokana na nini? Ni kweli, ni uongo ama ni hadithi tu?
Mimi zamani nilikula nyama, lakini baada ya kukaa na marasi pia na kutafakari na kuchunguza, kweli niligundua kwamba kula nyama sio kitu kizuri au sio kitu cha lazima. Maanake kwanza, kama ni dini au imani, Mungu alisema usiue, kitu cha kwanza. Kwa hiyo rasi naamini ile kitendo cha kumchinja kuku au kumchinja ng'ombe ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kingine pia afya. Watu wengi sana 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 afya zao ni mbovu, na ukiangalia the main cause, dalili kubwa na sababu kubwa ni watu wanakula sana nyama, na nyama ukila nyingi kuidigest inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inaleta maradhi kama prostate, inaleta maradhi kama pressure, inaleta maradhi kama saratani. Yani nyama ni kitu kimoja kibaya sana. Na cha mwisho, Mungu pia alisema tupendane. Kwa hiyo ras, yule ras mwenyewe, yani mtu mwenye ile imani ya Mwenyezi Mungu kweli, ni mtu mwenye upendo na watu, ana upendo na mimea, ana upendo na wanyama. Kwa hiyo ras ni mtu mwenye upendo kwa ujumla.
Okay. Bob Chuwa, kuna sasa umesema kwa sasa hivi unaishi hapa Moshi, si ndio?
Sasa hivi naishi Moshi KCMC, ndio.
Okay, labda kuna baadhi ya watu labda wataona video hii na wakapenda jinsi ulivyopitia katika maisha yako, na labda wakapenda mfanye kitu ama mfanye music au mfanye nini, wewe wanakupataje sasa?
Mimi nyumbani kwangu ni pale sehemu inaitwa Makutini Bar, naishi pale pale. Kwa hiyo niko pale napatikana.
Okay, akatokea mtu sasa anasema bwana, mimi nataka labda nina pesa zangu nataka tuwekeze tufungue tena bendi. Je, utakuwa tayari?
Niko tayari, ndio.
Ehe. Wewe unamwambiaje labda mdhamini ambaye atakayetokeza anataka mfungue bendi ya reggae?
Ningemwambia karibu sana, ni kitu muhimu sana, kitu ambacho kina mafanikio makubwa sana, na ni kitu ambacho tunaweza tukaelimisha jamii, tukafundisha jamii, tukaburudisha jamii na tukafanya vitu vikubwa mpaka kiasi cha kugusa dunia nzima, kwa sababu katika geography Kilimanjaro haijawahi kutokea wasanii wakubwa wa reggae mpaka hivi leo.
Na msanii anayeonekana labda yuko vizuri upande wa reggae ni Bob Chuwa. Katika wasanii ambao wako katika mkoa wa Kilimanjaro ambaye kidogo anakimbiza upande wa reggae ni si ni wewe Bob Chuwa?
Nitasema kwa kweli mimi ni mmojawapo, ingawa siko peke yangu, lakini naamini jinsi watu wanavyoniambia, nyimbo zangu zipo kwenye radio, mara nyingi zinapigwa kwenye TV, mara nyingi zinapigwa.
Yeah.
Kwa hiyo nafahamika kwa kweli.
Una mwanamuziki gani ambaye anapiga hii miondoko ya kwako ya reggae hapa Moshi mkoani Kilimanjaro?
Kuna Bob Julie sana sana, basi naona hakuna mwingine. Kuna Ras Magere, lakini wao wako Arusha.
Sasa kwa nini msishirikiane mkafanya kitu kimoja kikubwa sana?
Ni vizuri kushirikiana, lakini kiuhalisia kila mtu anakuwaga na mapambano zake na struggle zake. Kwa hiyo sometimes ni better utulie mwenyewe ufanye mambo yako kuliko ujaribu kujoin na watu.
Ndugu wapendwa watazamaji wa exclusive hii, huyu ni anaitwa Bob Chuwa. Bob Chuwa ni nani katika upande wa familia? Je, una mke, una watoto? Labda unaweza ukatuelezea kiufupi?
Ndiyo, niko na mke, niko na watoto 10, ingawa wengine ni mama tofauti, lakini ndio niko na watoto 10.
Okay. Basi hayo ndio tumeweza kuyasikia kutoka kwa ndugu yetu Bob Chuwa hapa katika ofisi yake iliyoko hapa maeneo ya Shanti. Ofisi inaitwa Kitolie, si ndio?
Kitolie Home and Lodge, ndio.
Okay, basi sisi tunashukuru na tunayo furaha sana kukutana na wewe siku ya leo, na Mungu aweze kukubariki katika kipaji chako ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Katika ishara ya kirasi mnamaliziaga kwa kusemaje?
Aire.
Aire, Aire man.
Aire man.
Asante, tunashukuru sana.
Asante sana.
Karibu, karibu tena siku nyingine katika ofisi zetu za Chinga One Online TV. Mimi ninapatikana pale maeneo ya KCMC madukani. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu.
Mungu akubariki nawe.
Sawa.
Amen. Okay, and I'd like to invite my very good friend to the office here. This is Timon, Tim Hub, all the way from London. My very good neighbor, very good friend. We met a few years back, but we've been very good friends. And Timon is going to London on Wednesday, this Wednesday, after 2 days. And Timon is telling me, "Bob, why don't you come to London? Bring your songs." And he has his NGO. Maybe you can explain a bit what you do. And so Timon is trying to make me go to London, and maybe this will be the beginning of our success.
Well, there's interest in London for you, Bob Chuwa, and the Kilimanjaro Legend.
Okay.
They love the story. They love the music. It's a great adventure. So, yeah, you should come. You're coming in June, July.
June 21st.
Meet the people and see where it goes.
Yes. So if God willing, I will be in London on June 21st. If God willing, but that is the plan. We're working on the visa, working on the passport, working on the ticket, working on the invitation letter.
Yeah. All the stuff you need to get. But once we're there, we have connections.
Everything that we need.
So it's up to you and me.
Up to me and him, but with the hand of God, we meet the right people at the right time.
Yes.
And also we like to invite people to Kilimanjaro when we're in London. Timon here has an NGO called Kilimanjaro Legend. And
The legend, yeah, the 3,000 years. But there's great interest in that legend.
so Maybe you can explain to them a little bit about the legend.
Well, you're the man for that. You're the man of the mountain.
But the story of Solomon and Sheba.
Yeah, well, check out the Kilimanjaro Legend song on YouTube. Bob is the singer. It tells the story of Menelik, the son of Solomon and Queen of Sheba, who came to Kilimanjaro 3,000 years ago.
Timon, and I'm also very interested, you've explained to me, but you tell me that on Kilimanjaro, the son of King Solomon and Sheba, Menelik, was on Mount Kilimanjaro.
That's right, the legend. The first line of Judah, King Menelik I, he came here 3,000 years ago to avoid the contamination that was coming into the Holy Land. So he came to Kilimanjaro for a haven, and he established his kingdom here. 3,000 years.
So does that mean that Kilimanjaro is in the biblical story?
Well, yeah, but it's a legend. You can read about it online. You can hear it here, hear it there. But it's a great story, and it is practical.
Oh, very good, very good. And what else do you plan to do in London?
Well, I'm going to promote my... I'm a writer, I'm a science writer, so I'll be promoting that. And you and I can promote yourself and Kilimanjaro Legend.
Sounds good, sounds good. Oh, yes.
Festivals, gigs.
Do you think it's possible to get some shows in London?
Yeah, sure, yeah.
Reggae shows?
Yeah, absolutely.
I'm looking forward. I'm ready.
Brixton is the location.
I'm ready.
All right, cool. Karibu sana.
Asante sana. I've been waiting for this all of my life.
Oh, well, here it comes. Yeah.
Yes, preparing, arranging.
Good.
And I feel ready.